Think it is good day which God has made it for us and has a good purpose to be here and to worship Him this morning.
Nafikiri ni siku njema ambayo Mungu ameifanya, na ni kusudi la Mungu kuabudu na kumsifu asubuhi ya leo.
Also, let me say I'm so happy
Pia acha mimi niseme nina furaha
to have this an opportunity to stand before you and to preach the word of God.
kuwa na hii nafasi kusimama mbele yako na kuhubiri neno la Mungu.
Amen.
Amen.
In short, my name is Yohana Lameki
Kwa ufupi, jina langu ni Yohana Lameki kutoka Dar es Salaam.
from Dar es Salaam. Yes, I have a wife,
Nina mke
and God has blessed us with two children,
na Mungu ametubariki, tuna watoto wawili, wa kiume na wa kike.
son and daughter. Yes, welcome.
Naitwa Rehema Amani kutoka Singida.
Amen.
Amen.
That is a short introduction for us.
Huo ni utambulisho mfupi kwa ajili yetu.
Yeah.
Ndio.
I could like to share with you
Ningependa kushirikiana na wewe
the good message which God has given me.
ujumbe mzuri ambao Mungu amenipa.
And I read the title which says, To be born again in Christ.
Nimeandika ujumbe wangu kuzaliwa tena katika Kristo.
I mean to be saved.
Ninamaanisha kuokoka.
Say amen.
Sema amina.
Before going on, I have remembered something.
Kabla ya kuendelea nimekumbuka kitu.
Could like to thank our teachers.
Ningependa kuwashukuru walimu wangu
Yes, for what they have been doing in our life,
kwa kile ambacho wamekuwa wakifanya katika maisha yetu,
especially in our studies
hasa hasa kwenye masomo yetu
and in spiritual things, of course.
na mambo ya kiroho pia.
So I can say both,
Ninaweza nikasema kwa pamoja,
spiritual and physical things.
kimwili na kiroho.
So may God bless you a lot.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Yeah. As I have said that the title of my message today is to be born again in Christ.
Kama nilivyosema, ujumbe wangu wa leo kuzaliwa upya katika Kristo.
Yes.
Ndio.
We may see it.
Tunaweza tukaona,
We can say that to be born again, in simple way we can define as follows.
tunaweza tukasema kuzaliwa tena katika njia rahisi ambayo tunaweza tukaifafanua.
To be born again is changes which can be done in our hearts.
Kuzaliwa upya ni ile hali ambayo inaleta mabadiliko katika mioyo yetu.
To be born again is changes which can be done in our hearts
Kuzaliwa upya ni yale mabadiliko ambayo yanatokea katika mioyo yetu kwa Mungu peke yake.
by God Himself. Is the God who dealing with the changes in our life.
Ni Mungu anayehusika katika mabadiliko katika mioyo yetu.
So when we give our life to Jesus,
Tunapompa Mungu maisha yetu
then we become a new creature.
na tunafanyika kuwa viumbe wapya.
Say amen.
Sema amina.
Yeah, in simple word you can say turning to God.
Katika maneno rahisi tunasema kurudi kwa Mungu.
Turning to God.
Kurudi kwa Mungu.
It means to live a bad way out the things which cannot good before the Lord
Ni kwa njia rahisi unaweza kusema kuacha yale matendo mabaya na kurudi kwa Mungu.
and turning to God. Is it clear?
Yes. Iko sawa.
Yeah. And we can see it.
Tunaweza tukaona,
Let us look the book of Acts chapter 3.
hebu na tuangalie katika kitabu cha Matendo sura ya 3.
We have the Bible, you can open there. Acts
Matendo sura ya 3
chapter 3 and verse 36.
na mstari wa 36.
The Bible says, no, 19 verse.
Matendo sura ya 3 na mstari wa 19.
I'm going to read.
Nitaenda kusoma.
Repent then and turn to God, so that your sins may be wiped out, that times of refreshing may become from the Lord.
Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana.
We see that the Bible says, repent then and turn to God.
Tunaona Biblia inasema tubuni basi mrejee ili dhambi
I've said that to be born again is turning to God.
Kama nilivyosema, kuzaliwa upya ni ile kurudi kwa Mungu.
Once we turn to God,
Tunaporudi kwa Mungu,
our lives,
maisha yetu
they can be changed to become good and to become a new creature in Jesus.
yanabadilika na kuwa mazuri na kuwa viumbe wa Mungu,
And will be belong to God.
na tutakuwa mali ya Mungu.
Amen.
Amen.
So, by doing this,
Kwa kufanya hivi
we'll be safe in kingdom of God.
tutakuwa salama katika ufalme wa Mungu.
And apart from this,
Na nje ya hapo,
without turn to God,
pasipo kurudi kwa Mungu, hatutaweza kuokoka.
will not be saved. So we're supposed to take action
Tunatakiwa kuchukua hatua
and to make decision which is right
na kuweka maamuzi yale ambayo ni sahihi katika akili zetu na katika mioyo yetu,
in our minds and in our hearts. Then we'll be washed by Jesus' blood,
na tutaoshwa kwa ile damu ya Yesu,
and we'll become good people,
na tutakuwa watu wazuri na tutampendeza Mungu pia.
and will please God also. Amen.
Amen.
And will inherit the eternal life.
Na tutakuwa na urithi wa milele.
And that is a big reason which Jesus came so as to make us his family.
Na hiyo ndio sababu ndio Mungu Yesu amekuja duniani ili tuwe hivyo.
Yes.
Ndio.
Let us see a little bit
Hebu na tuangalie kidogo.
the life of person who don't be saved or who is not saved.
Hebu tuangalie
The life of person who is not saved,
maisha ya mtu ambaye hajaokoka.
or we can say unsaved personal life.
Tunaweza tukasema maisha ya mtu ambaye hajaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, let me mention just a little things here.
Hebu niozeshe vitu vichache hapa.
The life of person who is not saved,
Maisha ya mtu ambaye hajaokoka, tunaweza tukaona
we can see the first thing,
kitu cha kwanza,
he will be isolated with God.
atakataliwa na Mungu,
He will be far away from God.
atakuwa mbali na Mungu.
God help us.
Mungu atusaidie.
This we can say is disadvantage.
Hii tunaweza tukasema ni
Loss.
hasara.
God help us.
Mungu atusaidie.
This is disadvantage for this person who does save.
Hizi ni hasara za mtu ambaye hajaokoka.
He will be isolated by God.
Atakataliwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the second thing,
Na kitu cha pili hapa,
there is no hope.
hakuna matumaini
These people who are not saved,
kwa hawa watu ambao hawajaokoka.
they have the hope in their future.
Hawatakuwa na matumaini katika maisha yao yajayo.
There is no hope in their future
Hawana matumaini
or any expectation.
kwa ile mitazamo yao.
They haven't any expectation.
Hawana yale matarajio yao.
Hallelujah.
Haleluya.
So, for us as Christians, we know that we have a good hope that one day
Kwa sisi kama Wakristo tunajua kwamba tunao matumaini siku moja
our Savior,
Mwokozi wetu
who is Jesus, will come again and he will take us to heaven.
ambaye ni Yesu atakuja tena na atatuchukua kwenda mbinguni.
Say amen.
Sema amina.
Say amen again. So we have hope.
Amina, tena tunayo matumaini.
We can't be the same like those people who are not saved.
Hatutakuwa kama wale ambao hawajaokoka.
So if you are here
Kama uko hapa
and you are not saved,
na kama haujaokoka,
you can decide to receive Jesus.
unaweza kuamua kumpokea Yesu na ndipo utakuwa na matumaini.
Then you will have hope. Amen.
Amina.
We have hope in Jesus.
Tunao matumaini katika Yesu
When we believe in him and to submit our life to him,
tunapomwamini yeye na kuyakabidhi maisha yetu kwake, na ndipo
then he will give us right to be his sons.
na atatupa ile haki kuwa watoto wake.
Amen.
Amen.
So myself I like to be called the Son of God.
Mimi mwenyewe.